Bwana kwa sababu amekulinda, kwa sababu amekuokoa, na kupitia nguvu zake umesimama katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Haleluya. Tukiwa ndani ya uwepo wa Bwana tunayo furaha. Unajua, tukiwa mbele za Mungu ni hapo tunaweka mizigo yetu, ni hapo tunaweka mizigo yetu inayotusumbusha. Uwepo wa Mungu ni nguvu yetu. Uwepo wa Mungu ni nguvu yetu, ni suluhisho kwa yale yanayopita kwenye familia. Ukiwa mbele za Mungu lazima uwe na furaha, kwa sababu Daudi anasema nilifurahi pamoja na wale walioniambia tunaenda kwenye nyumba ya Bwana, maana kwenye nyumba ya Bwana Bwana atatusaidia. Bwana atatusaidia kwenye maisha tunapokuwa kwenye nyumba ya Bwana. Kwa nini alifurahi? Kwa sababu alijua uwepo wa Mungu ni nguvu yake. Uwepo wa Mungu juu ya maisha yetu ni kushinda adui zetu. Mungu akiwa pamoja na wewe utashinda katika jina la Yesu. Huna hofu kwa sababu Mungu yuko juu ya miungu yote. Hebu shangilia Bwana kama unaliamini lile neno. Utaponyeshwa katika uwepo wa Bwana, utainuka katika uwepo wa Bwana, utapata ushindi katika uwepo wa Bwana. Duniani kote hapana mahali pengine unaweza kupata ushindi zaidi ya kuwa kwenye uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Simama nami tusome neno la Mungu kwa dakika chache. Unajua tuko kwenye ibada za ukombozi, tuko kwenye maombi ya ukombozi ambayo tumekuwa nayo, na lengo letu ni kuona umekombolewa. Na tangu tumeanza mlima huu tumeona watu wamekombolewa kutoka matatizo mbalimbali, kutoka maumivu mbalimbali, kutoka uvamizi ambao adui alikuwa ameufanya juu ya maisha yao. Kwa hiyo tunaendelea kuona Mungu akilithibitisha neno lake juu ya maisha ya walio wengi. Fungua nami katika Luka mlango wake ule wa 15, tutalichukua lile fungu lake lile la 17. Nataka niongee juu ya maombi ya kugeuka na kumrudia Baba. Haleluya. Maombi ya kugeuka na kurudi katika nyumba ya Bwana au katika nyumba ya Baba. Haleluya. Maombi ya kugeuka na kurudi kwa Baba. Haya ni maombi ambayo watu wengi wanayadharau, lakini haya yana nguvu zaidi kuliko unavyofikiria. Nilipokuwa nikimwomba Mungu katika siku ya leo, nikamwambia Mungu, nitaongea nini mbele za watu wako ambao wako katika maombi, ambao wako wanakulilia, ambao wako wanakuhitaji, wako wanakuita. Ndio nikapata hili andiko kwamba maombi ya kugeuka na kumrudi ya Baba. Katika Luka mlango wake ule wa 15 mstari wa 17 nasema, alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Sema nakufa kwa njaa, nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama moja ya watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwanaye akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi Leteni upesi vazi lile lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Amen. Maombi ya kugeuka na kuirudia nyumba ya baba. Maombi ya kugeuka na kuirudia nyumba ya baba. Wako wengi, na nimesema watu wengi maombi haya wanayadharau, ingawa ndio lango la baraka, ndio lango la ufungulivu, ndio lango la uzima, ndio lango la kurejeshewa yote ulioibiwa. Ulioibiwa. Tunapoona maisha yako leo, tunaona mtu aliyeibiwa, kama kitabu kile cha Isaya kilivyotuambia 42, anasema watu hawa wameibiwa, watu hawa wametekwa, watu hawa wamefungwa katika magereza, watu hawa wako katika giza kubwa, watu hawa hakuna wa kuwaokoa, hakuna aliyesema rudisha watu hawa. Lakini sasa hapa ndiko tunaingia katika lango halisi au katika lango lenyewe ambalo litasababisha kilicho chako kiwe chako, kile kilichoibiwa kipate kukurudia wewe, pate kukurudia wewe. Naongea habari za mtu ambaye kwa kipindi fulani alipoteza uhusiano wake na baba yake, alipoteza furaha yake na baba yake, akadanganywa, akaibiwa katika nyumba ya baba yake, akaibiwa. Sema kuibiwa. Akaibiwa. Shetani anapotaka kuwaumiza wanadamu au shetani anapotaka kuwatesa wanadamu, huwaiba katika nyumba ya baba, huwaiba katika uwepo wa baba, huwaiba katika utawala wa baba na kuwapeleka mbali na baba yao, na huko wanapata shida. Wanapata shida. Sasa hakuna amani kama mtu akiwa kwenye nyumba ya baba yake. Maana baba najua huyu ni mwanangu. Lakini hakuna shida kama upatikane kwa mikono ya mtu ambaye sio baba yako, kupatikana kwa mikono ya adui. Ndio kile kilichopata huyu Yesu alipokuwa akihubiri, ndiye akafika mahali fulani akaongea habari hizi, akiongelea na kufundisha na kufafanua matatizo yatakayowapata wanadamu wanapoenda mbali na muumba wao, wanapoenda mbali na baba, wanapoenda mbali na Mungu aliyewatengeneza. Ndio alikuwa anaongea kitakachowakuta kule, na pia njia moja itakayowasaidia ili warudishiwe uhai na uzima ni ile watakaokubali ili wageuke na kurudi na kukumbuka ya kwamba kipigo lilicho nacho hiki kimetokana na kumwacha baba. Kipigo hiki kimetokana na kumwacha baba yangu. Maana nilipokuwa kwa baba, baba alinilinda kama mwana. Nilipokuwa kwa baba, baba alininywesha kama mtoto. Nilipokuwa kwa baba, baba alinipa mavazi. Nilipokuwa kwa baba, baba alinisaidia kila nilichohitaji. Sikupungukiwa chochote kwa sababu baba aliendelea kunisaidia, aliendelea kunibariki, aliendelea kuniwazia mema nilipokuwa katika nyumba ya baba. Lakini angalia nilipotoka, ndiko nikaanza maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari za mtu ambaye amebebwa na kupelekwa mbali na baba, mbali na muumba, na maisha anayoishi huko, na kitakachomuokoa Alitoka kwa baba akainuka, roho ikainuka ndani yake, kiburi kikainuka ndani yake, roho ya dunia ikainuka ndani yake na kumwambia baba, naondoka hapa, naondoka hapa, hapa sio ni uhuru wangu hapa, hapa sio ni uhuru wangu hapa. Baba yake akamwambia, mbona, kwa nini hapa wewe kuomba vitu uende navyo? Hapana, mimi sione kinachoendelea hapa, nipatie vitu vyangu niende. Unaenda wapi mtoto mbali na hapa tuliko? Nipe, najua nimekuwa na akili. Ndio akachukua sehemu yake. Baba akaona tusiwe na matatizo, nenda basi. Hivyo ndivyo Mungu huwa anatuacha tunapoamua kwamba sisi tunaenda kuitumikia dunia. Anasema basi nenda, mwende muitumikie dunia mnayoipenda, dunia ambayo mmeichagua, mwende mkaitumikie, alafu mimi nitabaki hapa kama baba na kama Mungu. Haleluya. Anawaambia wanadamu, nendeni mkaitume, hamuijui dunia hii ambayo hamuijui. Unajua mwanadamu haijui, huwezi kuijua dunia kuliko aliyeiumba. Huwezi kuijua kuliko yule aliyeiumba. Unajua watu ni watu wa ajabu sana. Hii dunia Mungu anaijua, ndio maana akasema dunia ni ya uovu, na akawaambia msipende dunia wala maneno yaliyo katika dunia, maana mtu akipenda dunia, kupenda Baba haiko ndani yake, maana dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini afanyaye mapenzi ya Bwana hatadumu milele. Mshangilie Bwana. Kila afanyaye mapenzi ya Bwana hatadumu milele, hatadumu milele. Anakurupuka tu, anakurupuka, anakurupuka tu, anakurupuka, anasema baba naondoka. Anamwambia nenda, chukua, nenda basi. Na akaenda kwa kiburi, sijui alikokwenda. Neno la Mungu anasema akaenda nchi ya mbali. Nchi ya mbali ni dunia. Akaenda akakutana na wengine watu huko, wakala, wakafurahi, wakala. Sasa unajua dunia huwa haina rafiki. Haina rafiki. Dunia yenyewe kaanza kumchomoa kila kitu moja kwa moja. Inaanza kuchomoa vitu alivyotoka navyo kwa baba, inaanza kumvua kila kitu, inaanza kumvua kila kitu, inaanza kumvua kila kitu, inaanza kumvua kila kitu. Akajikuta sasa hapa hana chochote cha kufanya. Sasa ndio anajikuta pale alikokuwa pale. Dunia hii ina mambo mengi, na dunia hii sio mara ya kwanza kuangamiza watu. Dunia imeua watu wengi ambao waliumbwa kwa sura ya Mungu, ambao Bwana alikuwa ameweka kesho kubwa mbele yao. Lakini wakati ndio Paulo akasema hivi katika barua yake kwa Timotheo, anasema jitahidi kuja kwangu, kwa sababu Dema ameniacha, ameupenda ulimwengu huu wa sasa. Lakini wewe jitahidi kuja kwangu hata wakati wa baridi, kwa sababu Dema ameipenda ulimwengu huu wa sasa. Ameipenda, ameniacha kule Dalmatia. Lakini angalia Luka, angalia na wengine. Lakini sasa huyu ametuacha, ameenda kuitumikia dunia. Ameenda kuitumikia dunia. Anafikiri kule kuko salama. Angalia kilichokuta huyu, angalia kitakachokukuta. Naongea mtu ambaye alipendwa na Mungu, ambaye akaletwa duniani na Mungu. Mungu akaona huyu binti, acha nimulete Butembo, kwa maana kupitia yeye familia yake itainuka, kupitia yeye watu wake watakuwa na heshima, kupitia yeye watu wake watainuka, kupitia yeye nitajitambulisha kwake. Lakini angalia shetani alivyokudanganya, alivyokudanganya, alivyokudanganya. Ndio akaanza kukuambia hatakusaidia, ukaenda mbali na Mungu. Na angalia sasa mambo unayoyaishi. Na hapa ndiko sasa watu waliko. Sasa angalia maombi ya watu wanapokuwa mbali na Mungu, wanasema Baba nisaidie, ulisema nikiita utajibu, ulisema nikiita utajibu. Mungu hatajibu, hatajibu.
Uko katika nchi ya mbali, uko mbali na Bwana, unasema Mungu akusaidie. Ndio watu walioko sasa. Watu wa leo wanasema Bwana nisaidie, angalia nilivyopigwa, angalia nilivyoteseka, angalia ninavyochekwa, angalia ninavyodharauliwa, angalia ninavyoumizwa, uniangalie Bwana, unibariki Bwana, na mimi adui zangu wapate aibu. Watapata aibu ukiwa kwa shetani wewe. Aliamua katika roho yake, alipozingatia moyoni mwake, alipoamua ndani ya roho yake, akasema ya kwamba ni watumishi wangapi wa Baba wanaokula na kunywa. Unapoamua ndani yako unasema ni watumishi wangapi wa Mungu ambao Bwana amewasaidia waliookoka, niliwaacha kule, Bwana anawasaidia, Bwana anawalinda, angalia nateseka hapa. Ndipo unaanza kusema nitarudi katika nyumba ya Mungu na nitafika na moyo wa kumwambia Bwana, nimetubu mbele zako na mbele za watu, kwa sababu nimefanya uovu mbele za Mungu, pia mbele za watu. Nimeharibu ndoa za watu, nimeharibu wake za watu, nimeharibu watoto wa watu, nimewakosea watu, pia nimekosa kwako Bwana, lakini naomba rehema. Huu moyo wa toba na rehema Bwana hata udharau. Haleluya. Moyo kama huu ndio unaleta Bwana hakuangalia, ndio unaleta mbingu ianze kukuhudumia, ndio unaleta mbingu ianze kukuangalia, ndio unaleta mbingu ianze kukuwazia mema, ndio unaleta mbingu ianze kujiandaa kupeleka vitu katika maisha yako. Nani ananielewa hapa? Ninaongea na mtu mmoja hapa aliyekwenda mbali na nyumba ya Bwana, alienda mbali na Kristo, lakini neema imefunuliwa. Neema imefunuliwa, akarudi akasema nitaenda kwa Baba, nitamwambia Bwana, kipindi nimekuwa kule duniani sistahili kuwa mwanao, lakini nifanye moja kati ya watumishi wako, uniondolee ile heshima ya kuwa mwana, lakini unipe niwe kama watumishi hawa wanaotumika kwenye nyumba yako. Na akaamua akasema, ndio neno la Mungu linasema akazingatia moyoni mwake. Ina maana kuzingatia au kuamua, akakata maamuzi, akajiweka tayari kurudi kuendea nyumba ya baba yake. Akajiweka tayari kurudia nyumba ya baba yake ili tena apate ujenzi mpya, kwa sababu kila alichoenda nacho kimeisha, kimeisha. Hata sura aliyoenda nayo ikawa imeisha, ikawa imeisha, hakuna anayeiona. Kuna watu wengine wanahitaji kurudi tu kwa Mungu, kwa sababu hata sura zao zimeharibika, zimeisha, soko imeisha tayari. Kwa hiyo inabidi warudi kwa Mungu ili tena Mungu awajalie neema, awawekee neema tena kwenye sura zilizochakaa, sura zilizoharibika, ili zipewe tena neema, ili tena Mungu aweke utukufu juu yao. Lakini utukufu umeondolewa, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoendelea. Hujawahi kuona malaya anasimama anasema soko imeisha? Hata yeye mwenyewe anaamini imeisha. Unakuta anabeba sombe kwenye mkono anasema imeisha soko. Anajaribu kusimama kwenye mitaa, hakuna anayemwona, maana amechoka. Gari lililotembelewa na kila moja limeharibika kabisa, limeharibika. Naye anasimama na sombe kwenye barabara kubwa, maana kuna kipindi sasa cha laana kwenye maisha yake. Unajua, unapofanya uovu kwa wakati fulani unaona kama vitu vinakamata. Kama huyu unapokuwa unaongea kabisa, unasema huku unacheka, unafanya vitu, unafurahisha roho yako, mwili wako, vitu watu wanakufurahia. Lakini angalia, hizi ni mbegu. Itafika kipindi wewe mwenyewe unakaa na unaangalia, nimeteswa. Ndio alikaa Akaangalia vinavyomzunguka ni nguruwe, akaangalia nguruwe zinazomzunguka, akaangalia ni watu ambao hawana hata hawana akili. Nguruwe manake vitu ambavyo havina uwezo wa kuchunguza, havina uwezo wa kufikiria, ndio nguruwe. Katika Agano la Kale Mungu alikuwa anasema wana wa Israeli wasile nguruwe, kwa sababu nguruwe ilikuwa inamaanisha ni haina kwato au haina akili ya kuweza kuchunguza. Lakini waliagiza wale zile mbuzi, wale zile ng'ombe, wale zile kondoo, maana hazo zikisha kumeza tena zinaenda kukaa mahali, zinaanza kurudisha vile zilizomeza. Kwa hiyo zinaanza kuvicheua sasa, zinaanza kuviponda vizuri. Lakini nguruwe ni kumeza tu, ni kumeza tu, ni kumeza tu, ni kumeza tu. Ni wanadamu ambao ni wanadamu. Yesu alitumia nguruwe, ni nafasi ya wanadamu. Kwa hiyo usifikiri alitumia nguruwe za halisi, kwamba alijikuta kwenye nguruwe, alijikuta anachunga nguruwe, alijikuta miongoni mwa watu ambao hawana ufahamu, hawana ufahamu, wao wameshapotea, hawana ufahamu, hawachunguzi chochote, wanaridhika na hali walio nayo. Lakini yeye akakumbuka, hapa nilikofika, hiki kipigo, hizi laana zitaisha tu nikirudi kwa Baba. Hizi laana zitaisha nikirudi kwa Baba. Hizi laana zitafutika nikirudi kwa Baba. Lakini nikiwa mbali na Baba, nitaendelea kupigwa hapa. Taendelea hata nikiomba msaada sina, mpaka nirudi kwa Baba. Na Baba najua kwa Baba kuna maji, kwa Baba kuna vyakula, kwa Baba kuna mavazi. Haleluya. Kwa Yesu kuna vyakula, kuna mavazi. Natangazia mtu mmoja hapa, dada moja hapa, mama moja hapa, mtumishi moja hapa, ya kwamba kumbuka wapi ulikoanguka ukarudi kwa Baba. Angalia kilichokupata. Angalia kilichokupata, usivumilie. Unapopigwa kipigo kile, kuna vipigo vingine vinakuwa ni kwa sababu watu walitoka kwenye uwepo wa Mungu ndio wakapigwa. Sasa hao wakiomba msaada, tusaidie, tuponye magonjwa, kumbe yale magonjwa yaliletwa na wakati ulipotoka kwa Baba ndio kukaenda kuyaokota kule. Sasa unamwambia Baba, napanda uniponye, akikuponya ili uendelee tena. Tunaona mtu anamwambia Mungu amponye akiwa kwenye dhambi ili apate afya ya kufanya nayo dhambi. Hata wewe ukiwa baba, nikuponye ili upate afya ya kuendelea kutumikia shetani. Ndio tulio nao leo, watu wanaomba ukiwa kwenye dhambi, Bwana niokoe, Bwana nakuita, wewe ndio Mungu wangu, nisaidie. Yuko kwenye nguruwe, hataki kuondoka kule ili arudi kwa Baba, anataka Mungu amsaidie huko huko. Hatutasaidiwa kule, tutasaidiwa tukifika kwa Baba. Haleluya. Anataka nipe mavazi, nipe nguo, nipe mume, nipe watoto, akiwa kwenye nguruwe. Ha, hizi nguruwe hazitakula hao watoto kweli? Hizi hazitakula hao watoto. Anataka Mungu amvike kule kule akiwa kwenye uovu. Mungu amvike kule kule kwenye dhambi. Mungu ampe vyakula kule kule kwenye dhambi. Mungu amsaidie kule kule kwenye. Haiende hivi kaka. Haiende hivi. Haiende hivi. Unajua umeona uchi, kwa sababu alikuwa ameona uchi. Alikuwa ameona uchi, anaona amebaki nafasi moja tu, anakuwa hana chochote cha kufanya, anajikuta hana msaada wowote, anakuta dunia naye imemwachilia, anakuta vitu vimeisha, anajikuta hana mahali pa kuenda, kama vile wewe. Watu wengi wanapitia kipigo, wanapitia mateso kwenye maisha. Ni sio kwamba tu, ni kwa sababu waliondoka, walimwacha Mungu, wakaenda mbali na Mungu, na sasa wanapigwa. Sasa wanapigwa. Sasa kule wanasikia maombi, wanasema Bwana wasaidie wakiwa huko. Ombi moja Mungu atakalolisikia ni ombi la kusema, nimeamua leo nitarudi kwa Baba. Kwa Miguu yangu, miguu iliyotoka kwa Baba, tena ile ile miguu nairudisha kwa Baba. Yeye atajua kama ataniponya. Afadhali nife kwenye mkono wa Baba. Haleluya! Wako wapi wanaosema kwa Baba kuna mavazi, kwa Baba kuna vyakula, kwa Baba? Si yeye mwenyewe ni mkate wa uzima? Si yeye mwenyewe anasema nitawavika walio uchi, nitawavika? Anasema na wasio na mafuta nitawapa mafuta. Haleluya! Katika Ufunuo anasema njooni mununue kwangu mafuta na dawa ya macho yenu, maana macho imejaa mapepo, macho imejaa uzinzi, macho imejaa dhambi. Njooni mununue dawa ya macho, mununue dawa ya macho, macho yenu yatapona. Tukifika kwa Kristo, tukifika kwa Mungu, macho yatapona. Maombi ya leo lazima ugeuke na kumwambia Baba, nimejua kosa zangu, nimejua makosa niliyofanya, nimekosa mbele za watu, nimekosa pia mbele zako Mungu. Alikosa. Unapofanya dhambi unakosa mbele za Mungu, unawakosea pia watu. Na ukitubu, utubu mbele za Mungu, mbele za watu pia. Watu wana tabia kusema nimetubu mbinguni. Hata watu uliwakosea, uliwaibia waume zao, hata kama hutapita nyumba kwa nyumba kwamba nisamee nichukua mume wako, kwamba nisamee nichukua mke wako, lakini unaweza ukasimama na kusema nimeokoka. Unasimama katika wokovu kwamba si mimi ninayeishi leo, lakini Yesu anaishi ndani yangu. Mnajua hali yangu, nilitembea Butembo kama nilivyotaka, lakini imefika mahali nimechoka na uovu kula, lakini nimeamua kwa hiari ya moyo, nimeamua kwa hiari ya moyo, nimerudi kwa Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi. Laana hizi lazima ziondoke, zitasikia. Alipofika kwa Baba alikuja na maneno tu mawili, alisema nimekosa mbele za Mungu na nimekosa mbele zako Baba, sistahili kuitwa mwanao, ila unifanye kama watumishi wako hawa walao hapa na kutumika. Baba yake hakuangalia yale maneno, akasema leteni lile vazi lililo bora, kwa sababu hataendelea kuongea nami akiwa uchi, akiwa na hii nguo za kuchakaa, hizi nguo za kunduka. Leteni, leteni zile nguo fupi fupi hizo za shida, uzinzi hizi. So unajua kuna nguo za makahaba ambazo huwa zinafanya publicity, ambao huwa zinawavuta watu, zile za kuvuta watu, zile ambazo ziko kama mistikeri, zile ambazo ziko kama vyandarua, zinavuta watu, hizo zinazoacha sehemu. Sasa kawaambia leteni vazi. Kwa nini alimpa vazi kwa mara ya kwanza? Akasema leteni vazi bora avikwe, kwa sababu alikuwa uchi. Wewe unafikiri unavaa, hauvai. Ufunuo inasema ili uje ununue kwangu dawa ya kupaka macho, pia na uchi wako usije ukaonekana, nitakufunika uchi wako. Uchi. Alikuwa uchi, nguo alizofika nazo kwa baba alikuwa yuko uchi. Angalia watu wako uchi sasa, wako uchi sasa, wako uchi, wamefulamia ulimwengu. Halafu sasa dunia huwa ndio inaona hizi nguo za kikahaba, nguo za uzinzi za kuita watu. Sasa na watu walio kwenye kanisa nao hawajitambui, nao wameanza kukutana zile mamodo kule, nao wameanza niliona mtu akivaa nguo. Wewe unajua yeye amepewa sharti kwamba wache sehemu fulani, wakiona pale ndiko kuna dawa yako. Sasa na watoto wa Mungu nao wameanza kufanya mishono kama ya ulimwengu. Ndio hatari tulio nayo leo, ndio hatari tulio nayo leo hii. Kahaba kiacha kifua wazi na Wakristo wanakiacha wazi, wanakiacha wazi. Ndio dunia hii tulio nayo. So unaona watu wanakuwa baridi, watu wanakuwa baridi hapa. Nilijua mimi zitakuwa za kidogo hapa.
Kwa sababu ni kurudi, maombi ya kugeuka na kurudi kwa Baba. Katika kuomba na kufunga lazima ufike mahali ukae, ufikirie, unaangalia, kwa nini nimepigwa wakati nilikuwa nimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, lakini angalia napigwa, nateseka, ninafanya ili alizae, naenda hapa akusae, havikamate hapa na pale, nini kimenikuta? Utajikuta kwamba ulitoka kwenye uwepo wa Mungu. Na ulipotoka kwenye uwepo wa Mungu, angalia kilichokupata. Angalia kilichokupata. Ulitoroka. Ulitoroka kwa Mungu, kaenda. Mungu akakuacha. Unajua Mungu ni Mungu. Ukiondoka na kuacha uende. Yeye anasema kumbuka wapi ulikoanguka ukatubu. Ukitubu utarudia mambo yako ya kwanza, nami nitakusaidia. Mungu anasimama, anapiga hodi tu, lakini Mungu yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Baba yake alikuwa pale. Alikuwa anasema mnajua atarudi, kwa sababu dunia itamshangilia, itamchangamkia, na itakapomchangamkia atarudi hapa. Atarudi hapa. Kwa sababu dunia haina nguo. Dunia haina mavazi. Dunia inaweza kukuondolea utukufu mavazi, lakini haina uwezo wa kukupa mavazi. Dunia hii. Mungu anaijua dunia kuliko hata wewe. Hata shetani pia anajua. Akaamua katika roho yake, akaamua kwa makusudi mema, nitarudi kwa Baba ili Baba nisaidie, kwa sababu hapa napigwa. Tatizo ulilo nalo pengine linahitaji uamue ndio utoke pale. Naweza kujiuliza, nimeomba lakini mbona sikate hatua? Hata nimeombewa sikate hatua. Kwani unaomba Mungu akusaidie ukiwa kule nje? Watu wengi hawataki Mungu awaongoze, lakini wanataka wabariki. Watu wengi wanataka Mungu awabariki lakini asiwaongoze. Kwa sababu akiwaongoza atawakemea kwa maovu yao. Atawakemea kwa maovu yao. Kwa hiyo watu wanataka Baba tusaidie katika rehema zako nyingi. Lakini sasa kusema aende nao, wanasema hapana, Mungu asiende nasi ila tusaidie. Watu wamefanya Mungu kama yule daktari, wale madaktari ambao mnaenda kwao. Unaenda kichwa kinauma, daktari nisaidie. Anakusaidia na kuwekea vipimo, nalipa kidogo, alafu anakupa kitanda unakaa. Mtu anakuwa mpole kwenye kitanda cha hospitali, anakuwa mpole, anaongea na waganga vizuri. Waganga ikoje? Mnanipime naonekanaje? Wanasema kutakuwa kitu, kutakuwa uponyaji, usiogope. Anasema baada ya siku 3 unaweza ukatoka. Anaanza kuambia watu niliamka vizuri na sasa niko salama, hapa wameniambia baada ya kesho naweza nikatoka. Na anatoka. Akisha kutoka hata kumbuka hata ile hospitali, hata kumbuka hata yule daktari, hata kumbuka chochote. Na akipata watu wanashimanga, daktari anasema nilionaka hata nilipokuwa mgonjwa nilionaka macho yake, akaniona sana, akaniona sana yule daktari, afe afe, isatuzoea. Ndio unaona watu anakuja kwa Mungu apewe jibu lake, akichomoa jibu anaenda, hatakumbuka siku ya kipigo, hatakumbuka kiishiwa tena nguvu. Ndio anasema tena kichwa, nirudi tena kwa daktari wangu. Ndio watu wametaka Mungu waende naye hivyo. Hatutaenda naye kwa ule mtindo katika jina la Yesu. Hatuende na Mungu hivi. Hatuende na Mungu hivi. Yaani unamkumbuka wakati ambapo umeishiwa kila kitu. Ndio unasema tena nasikia magonjwa imerudi. Mapepo imerudi tena. Muniitie watumishi. Ukipata afya unasema ile itumishi. Ile itumishi toke kule. Toke kule. Wajinga hawa, dunia hii nitaiacha kweli? Halafu unakuta hivi ndivyo watu walivyo. Sasa unajua kwa nini watu wengi kwenye mahitaji yao wengine wanajibiwa na wengine hawapati majibu? Wengine wakijibiwa wanakimbia.
Sasa Mungu hataki kuwapoteza, ndio maana na waacha mpaka wasikie neno ili wabadilike. Watakapobadilika kabisa na kuamua kwamba Bwana, ukinibariki sitatoroka, ukinibariki sitaenda mbali na wewe, niende kwa nani? Kwako ndiko kuna maneno ya uzima, duniani kote sina mahali pa kuenda. Hawa ndio sasa Mungu anasema, huyu maana yake nimemtest, hana mahali kwa kuenda. Ndio anakupatia kidogo, anakuangalia, anakupatia nyingi, anakuangalia, anakupatia, anakuangalia. Kadri unavyokuwa ndio unaona baraka za Mungu zinaenda, zinaenda, zinapanda, zinapanda, na iko na kuangalia. Kwa sababu kuna mwingine akipewa $100 hapa atafika kanisani zikiisha. Kuna mwingine akipewa nyumba hapa, watu wote watakuwa hewatu. Hata heshimu miguu ya watu, atasema hii miguu. Kwa hiyo unaona kwamba ni vitu vingi sana. Sasa Mungu anaanza kukusaidia ili akusaidie avunje kiburi ulicho nacho. Kiburi ulicho nacho. Alivunjika kiburi akasema nitarudi kwa baba, sitakuwa mwanaye tena bali kama mtumishi. Ndio wakamrudishia kama mwana. Haleluya. Alirudi kama mwana. Mungu yeye ni Mungu. Kama ameshaamua kukuinua, hata kama umeongea, umeenda mbali mpaka utafikia malengo unaporudi kwake. Unaporudi kwake atakujenga. Ndio anasema mumrudie Mungu ili mjengwe. Anasema watu hawa waliibiwa, waliibiwa, shetani aliwadanganya, lakini warudi kwangu nitawasaidia. Watakunywa maji ya uzima na uzima utakuwa ndani yao, utakao kuwa ndani yao watapona. Nitawaponya mimi, kwa sababu mimi ndiye Mungu wao, mimi ndiye baba yao, mimi ndiye mlinzi wao, mimi ndiye vazi lao. Mungu ndiye vazi lako. Unahitaji vazi, unahitaji utukufu. Vazi ni utukufu, ni kibali, ni neema, ni neema. Unakubalika, hata vitu vinakukubali. Wakati Petro alipopata Yesu, hata samaki zilizomkataa Yesu akamwambia zitafutie hapa, zikapatikana. Hata kama zilikataa kuingia kwenye nyavu ya Petro, lakini Yesu alipoamuru zikaingia. Haleluya! Unapokutana na Yesu, hata biashara iliyokufa, hata maisha iliyokufa yatajengeka kaka, yatajengeka binti yangu.
Amen.
Ulidanganywa, mbali na Yesu hakuna maisha. Mbali na Yesu hakuna maisha kaka. Mtumishi, kwenye dhambi hakuna kuinuka. Utabaki hapo hapo mpaka utakapolia na kwamba nitubu dhambi zangu one by one, nianze kutubu moja kwa moja. Lakini unapokuwa unaifuga dhambi, unaitengenezea dhambi mazingira kwenye neno. Unajua kuna watu wengine ni waajabu sana, wametengenezea dhambi mazingira. Ya anasema mimi ni kama Daudi yule wa zamani na kama Sulemani yule wa zamani. Sasa hapa umejitengenezea mazingira, na haya mazingira hutatubu. Sasa hii ni mazingira ya kutokutubu. Umejiweka kule kwa kizazi. Wakati huo Mungu alikuwa anatembea na kabila 12. Wakati wa Daudi, wakati wa Sulemani, Mungu alikuwa anatembea na kabila 12 za damu kabisa. Lakini wewe si wa uzao wa Daudi hata kimwili, si ndio? Wewe si wa uzao wa Daudi kimwili. Na tena wakati huo Yesu alikuwa bado hajafa msalabani, na Roho wa Mungu alikuwa bado hajaletwa kwa watu wote. Na wala maovu Daudi aliyoyafanya Bwana hakuyapigia mikono. Mungu hakuyashangilia kwamba Daudi umefanya dhambi tunapiga mikono. Mungu alimwadhibu na alisema Daudi umefanya makosa, na akamwambia Sulemani. Biblia inasema Mungu akamwambia Sulemani, kuanzia leo na kuondokesha vita vinaanza, na ninapasua ufalme wako, napasua ufalme wako, ufalme wako umeondolewa. Na akaupa mtu mwingine anaitwa Yeroboamu. Akasema kwa ajili ya Daudi nitaacha tu kabila moja, Lakini makabila yote naenda kwa Yeroboamu. Mungu kwa sababu ya dhambi ya Sulemani. Bwana asifiwe. Mazingira haya ya kutokutubu itakugharimu usione neema, itakugharimu usione kibali, kwa sababu dhambi ndio roho ya kufa, roho ya mauti. Esprit de mort ni dhambi. Dhambi ndio roho ya mauti namba moja. Tunakemea roho za mauti, tunakemea roho za mauti ndio, lakini kemea dhambi, kwa sababu hii ndio huleta mauti. Hata kwenye kazi, angalia, kuna watu wamefilisika kwa sababu ya dhambi. Walichukua sehemu ya mali yao na kuharibu watu, mbingu zikakata mvua. Ndio angalia sasa, umerudi masikini, umerudi masikini wakati ambapo uliondoka kwenye uwepo wa Mungu, ukatengenezea mazingira dhambi, mazingira ukaifuga katika maisha yako, ukaitengenezea kitanda, ukaikumbatia. Angalia jinsi kipigo ulicho nacho. Lakini nimekuja siku ya leo ili kwamba neema ya Mungu iko katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Mungu kuna mavazi, kuna vyakula, kuna mavazi, kuna maji. Wakamwambia nendeni ukanawe, baadaye utatoka umeandaliwa vazi. Wakamwambia anapomaliza kunawa mpeni vazi lililo bora. Wakamwambia vazi lililo bora, manake anarudishiwa utukufu, anarudishiwa kilicho chake, anarudishwa kama mwana. Wakamwambia vazi lililo bora, hapana mavazi yaliyovaliwa, vazi lililo bora. Wakasema mvike na pete, tumefanya tena agano. Akarudi kwenye agano ya baba. Unajua kwa nini walisema wamvike tena pete? Inamaanisha mwanangu alikuwa amekufa, lakini tena amerudi. Tunafanya tena agano jipya pamoja na mtoto yangu. Lazima ufanye agano jipya na Mungu katika jina la Yesu, maana ulivunja agano la kwanza, ulivunja uhusiano wako na Mungu. Kutokea wakati ule huna agano na Mungu kaka, huna agano na Mungu mtumishi. Rudia tena ukafanya agano na Mungu, utaiona neema. Akasema mlete na pete ya kumaanisha agano. Tunafanya tena agano. Wakamvika, akafanya agano. Wakasema sasa tutakachofanya ili dunia ijue kwamba nimemkubali, mchinje ndama, muite watu, kuwe karamu kubwa. Karamu wakaitengeneza ya hapo kwa hapo. Unataka mbingu kutengenezea karamu? Urudi kwa Baba. Watu wanataka Bwana niinue kama ulivyoinua wengine, Bwana niinue. Wanamwangalia yuko karibu, yuko kwenye nguruwe. Ndio anaombea kwenye nguruwe kwenye duniani. Hapa duniani Baba muweza wa yote, nisaidie Baba, niko hapa duniani. Ha! Rudia kwenye nyumba ya Baba, kule ndiko utainuliwa. Alirudishiwa mavazi kule kwenye nyumba ya Baba. Aliyakutana maji, akakutana mavazi, akakutana nafasi, akakutana uzima, akakutana kuinuliwa, akakutana kiti chake kilikuwa kiko pale kwa Baba, akakikutana. Lazima chako kiwe chako, lazima chako kiwe chako. Ulipohangaika kwa shetani, ulipoteza kiti chako, kiko katika ufalme wa Bwana. Kuinuliwa yako ikachelewa, unaporudi utainuka katika jina la Yesu Kristo. Utainuliwa mama. Hata kama umekuwa na umri mkubwa, Mungu ana uwezo wa kukusaidia akokote miaka yako, uone heri, uone neema. Si ndiye alipana miaka? Yeye ndiye anashikilia mifupa isizeeke. Kwani hujaona kuona mtu amekuwa na miaka kama 70 lakini unamuona kama ni mtu ana miaka kama 40? Kwa sababu Mungu amelinda mifupa yake. Kuna kitu ambacho anasubiri kitimie, kuna ahadi ambayo lazima itimie, ndio maana hazeeki. Watu wanaongoja ahadi ya Mungu hawazeeki mapema, kwa sababu wanachunga kile Bwana alichokiongea. Haleluya! Kama kuna anayenielewa, sema nimesikia ndio, katika jina la Yesu. Nitarudi kwa Baba, nitamwendea Baba, nitamwambia Baba, hiki kipigo nilicho nacho uninawishe tena, nataka ninawe, nataka vazi lile bora la utukufu.
Maji ni neno la Mungu, mavazi ni utukufu. Akapata cheo, hakuwa hata mtumishi katikati ya wale wa chini, akapewa kiti chake. Wakamwambia ile nafasi uliyokuwa nayo ni yako. Sasa mkubwa yake ambaye yeye alikaa muda mrefu akatokea kutoka kule kwenye mashamba, ndio akakuja akakuta mtu asha Dodoma, akakuta ashapakwa mafuta asha Dodoma. Anakaa wanaimba wanakula. Akasema, akakokota mtu mmoja kwenye karamu, njoo uniambie eti nyumbani kuna nini? Wakasema yule ndugu yako aliyeondoka hapa sasa amerudi, ndio baba yako amempa vazi bora na amefanya karamu, ndio amemvika na amemvika pia pete. Akasema hiyo baba huyu mbona sasa ananidhalilisha mimi? Akasema hii mbona niko naye siku zote hajawahi kunifanyia hii. Anasema baba yako ashachangamka. Anasema mwanaye aliyekufa amefuka, mwanaye aliyepotea ameonekana. Kwa hiyo amechangamka sana, amegusa kwenye mali yake ili aweze kumlia, ili aweze kufurahisha huyu mwana. Akasema hapana, mimi sitaingia. Akamwambia baba, angalia umefanya makosa. Baba yake akamwambia haiwezekani, huyu mwanangu alipoondoka roho yangu haina amani, lakini kwa sababu amerudi kuko furaha. Ndio Yesu akasema watu wanapoomba mbinguni hakuna furaha, lakini watu wanapoamua kutubu ndipo mbingu inakuwa na furaha. Watu wanapoamua kuacha mabivete zao, kuacha vile vilabu, kuacha magesi, kuacha kuhuba, kuhangaika, ndipo mbingu inafurahi. Watu wanapotoka huko kwenye dunia, wanaposikia Injili, ndipo mbingu zinafurahi. Mbingu zinafurahi, hazifurahi unapoomba, ila zinakuambia uombe ili ushinde shetani na upate vitu, lakini zinafurahi unapotubu. Na mbingu zikifurahi zitakuletea vazi, zitakuletea pia mkate, zitakuletea heshima. Ndio akaikalishwa kwenye kiti cha heshima. Hata ndugu yake alilia, akaongea mengi, ile haikumsaidia, ile haikuacha baba simubariki. Haleluya. Waliokaa ndani ya Mungu muda mrefu watashangaa wewe umekuja na roho ya toba, watashangaa unabarikiwa wakiwa wanakaa pale tu, wakizoea tu neno, wakilishabikia neno. Bwana kubariki leo, aumbe ndani yako roho ya toba na kurudi katika nyumba ya Baba. Baba atakupa vazi litakalo kuonyesha katika Butembo, katika Kongo umeshindwa kuonekana. Bwana atakutambulisha kwa watu kwa karamu kubwa. Mbinguni ni furaha juu ya mtu mmoja anayesema naacha dhambi hizi za siri, naacha uovu wa siri, naenda kwa Baba kikweli kabisa, naenda kwa Mungu kikweli, naenda kwa Mungu kikweli, naenda kwa Mungu kikweli. Utaona hutachelewa. Kuna sababu nyingi za watu kuchelewa kupata, na baadhi ya zile sababu, watu hawana moyo wa toba, hawana moyo wa kuvunjika, hawana moyo wa kuomba rehema kwa Mungu ili Mungu awabariki. Lakini wana moyo wa kuomba, wana mahitaji chungu nzima, na yale mahitaji yameongezeka kwa sababu ya uovu. Unaona mtu ni mgonjwa, unaona mtu kwenye kazi anashindwa, kwenye ndoa ameshindwa, kwenye chochote ameshindwa, yani hata anashindwa aombe Mungu amfanyieni. Yeye mwenyewe iko hoi, yani hana kile ambacho alicho nacho. Kuliko aseme niende munyumba ya Mungu, humo humo ndimo nitajengwa mule, nizame mule ndani, nizame mule ndani. Petro alimwambia Yesu, anasema wengine wakiondoka hapa sisi hatuna kwa kwenda. Akamwambia Yesu, sisi hatuna kwa kwenda, twende kwa nani? Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Umetuokota Galilaya, ulinitosha na samaki zimeshaniogopa, nitaenda wapi tena? Samaki zinaniogopa, pesa zimeogopa maisha ya watu, vitu vinaogopa. Lakini Yesu anamwambia peleka pale. Akashindwa kukokota samaki, akamwangalia Yesu akasema niko mwenye dhambi. Petro mwenyewe alipoona samaki Akasema niko mwenye dhambi, kwa sababu hii kazi nimeifanya usiku kucha, sikupata hata ya kupeleka nyumbani, lakini nashindwa mchana peupe, nashindwa. Wakajaza mitumbwi miwili, ya Petro na ya marafiki zake. Akaona samaki akasema huyu, yaani samaki ambazo kumbe samaki ziko. Nilikuwa nasema kwenye bahari, bahari haina samaki tena, Butembo haina kitu tena, Butembo haina kitu tena. Watu wako wanajenga, watu wako wanakula maziwa, watu wako wanawina, watu wako wanaendelea, watu wako wanakata tiketi za ndege kwenda Dubai, kwenda China, kwenda Thailand. Watu wako wanaenda, na unasema hakuna tena kazi, kazi imeshaisha, kazi sasa imeendelea. Butembo kulikuwa maduka machache, lakini kila siku zinaongezeka. Sasa wewe unasema pesa hazipo. Angalia jinsi ulivyoharibika akili. Angalia kichwa chako kilivyoharibika, kwamba hakuna kitu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Lazima Mungu akusaidie leo. Haleluya. Katika kuomba na kufunga, lazima ufike mahali uchunguze na kuona maisha haya niliyo nayo yanaletwa na nani? Mbona Mungu ameshasema maisha yangu itakuwa hivi? Kwa nini sifikie kile Mungu alisema? Nilifanya nini mbele za Mungu? Nilifanya nini mbele za watu ili niendelee kuishi hapa hivi? Weka mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako katika jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni mwana wako. Katika jina la Yesu, mahali nilikosea, mimi ni mwanadamu, nahitaji huruma yako, nahitaji msamaha wako, nahitaji rehema zako, nahitaji damu yako inene mema juu yangu, inene mema juu ya maisha yangu, inene mema juu ya siku zangu, inene mema juu ya sante yangu, katika jina la Yesu Kristo. Jinsi napiga mikono yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, damu yako Yesu ikanene mema, damu ya ukombozi, damu ya rehema, damu ya huruma, damu ya ukombozi ikaninenee mema. Nimeamua katika moyo, ninarudi kikamilifu katika maisha mapya, ninarudi kikamilifu katika ufalme wako. Ndani ya hii maombi Bwana, ndani ya hii maombi Bwana, ninarudia kwako katika jina la Yesu, ili ujenge maisha yangu, ili ubariki maisha yangu. Bwana wa uzima, nimekuja kwako, natambua makosa niliyoyafanya Bwana, katika jina la Yesu. Naomba huruma na rehema, naomba kibali tena, yaliyoibiwa kwangu yakarudi tarehe ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, katika jina la Yesu ninarudi kwako Bwana, ukanijenge tena katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Weka mikono yako juu, sema, Yesu Kristo, nimeamua kwa roho yangu yote na kwa akili zangu zote, narudi katika nyumba yako.
Yesu Kristo, nimeamua kwa roho yangu yote na kwa akili zangu zote narudi katika nyumba yako.
Nimekumbuka maisha yangu, mahali nilikupoteza, mahali nilitoroka.
Nimekumbuka maisha yangu, mahali nilikupoteza, mahali nilitoroka.
Mimi mwenyewe leo ninaamua kurudi, ninaamua kurudi ndani yako Yesu.
Mimi mwenyewe leo ninaamua kurudi, ninaamua kurudi ndani yako Yesu.
Uliniambia kaeni ndani yangu nami ndani yako, kama vile tawi lisiloweza kuzaa likiwa peke yake.
Uliniambia kaa ndani yangu nami ndani yako, kama vile tawi lisiloweza kuzaa likiwa peke yake.
Nimetambua nimekosa matunda kwa ajili ya kuwa mbali na maisha Bwana, katika jina la Yesu nimeamua leo unirehemu.
Nimetambua nimekosa matunda kwa ajili ya kuwa mbali na maisha Bwana, katika jina la Yesu nimeamua leo unirehemu.
Nimekosa mbele zako, mbele za watu, katika jina la Yesu.
Nimekosa mbele za watu, katika jina la Yesu.
Ndio maana milango imefungwa, ndio maana njia imefungwa.
Ndio maana milango imefungwa, ndio maana njia imefungwa.
Kuanzia leo, kuanzia leo ninarudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, ninaamua kurudi katika jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, ninaamua kurudi katika jina la Yesu.
Ninaacha nguruwe, ninavunja kila kizuizi, kila kiambasa, kila kamba, kila minyororo naivunja.
Ninaacha nguruwe, ninavunja kila kizuizi, kila kiambaza, kila kamba, kila minyororo, naivunja.
Naenda kwa Baba, naenda kwa Yesu, naenda kwa Yesu, naenda kwa Yesu, katika jina la Yesu.
Naenda kwa Baba, naenda kwa Yesu, naenda kwa Yesu, naenda kwa Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho zote zile Shikilia kila kuzimu, kila uchawi, kila ulozi, kila asili, kila minyororo naibomoa.
Kila roho zote
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, navunja, naharibu, nayeyusha, nateketeza, nalipua, pa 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 pa.
Kwa jina la Yesu, katika jina wakati wa nguruwe wanazonizunguka
Hey. Hey, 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 hey. Riposhetepa. Riakapapapa.
kwenye
Hey. Pa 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 pa.
ninazisapaza, ninaziamilia, ninazivunja Yesu, kwa Kila reklamation ya mambo
Yes. Ba, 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 ba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika natangaza neema jina la Yesu, natangaza neema ya msamaha
Eh. Eh, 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 eh. Neema ya Bwana.
kwa jina la Yesu,
Jehova, Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Jioni ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu ya wana wako Bwana. Tarehe ya leo, katika jina la Yesu, moto wa Holy Ghost. Hey. Pa, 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 pa.
Katika jioni ya leo,
Kwa jina la Yesu.
Damu yako Bwana inene mema juu yangu Baba,
Katika jina la Yesu.
juu ya familia yetu,
Pa, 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 pa.
wazazi wangu, Jehova, Jehova,
Ndani ya ima, damu yako Yesu, damu yako Yesu isafishe njia zetu, isafishe kazi zetu, miradi na mipango kwa jina Yesu. Mahali nilikwama nafungua kwa jina Yesu. Mahali nilikwama katika jina Yesu. Baba.
Wapya Baba, tunatamani Bwana tuwe wapya Bwana, turudi kwako, maisha kukula na manguruwe tunaikatala.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa uzima,
Turudi kwako magharibi, Jehova, Jehova, lakini jioni
Bwana wa uzima, Au nom de Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, tunaenda kwenye maombi ya vita. Wakati umerudi kwa Baba, umerudishiwa mamlaka. Haleluya. Katika nyumba ya Baba tunapewa mamlaka ya kukanyaka nyoka na nge. Tunapofika kwa Mungu tunaingia kwenye kwamba narudi kwa Baba, unaenda kuangusha kila kilichosimama kwenye njia ili usipite. Kila mlozi mchawi aliyesimama barabarani, aliyesema usivuke, aliyesimama kwenye biashara, aliyesimama kwenye ndoa, kwenye uzao, aliyesimama kwa kilicho chako, lazima kilicho, hata manunguniko ya watu hayatazuia usifike. Walinungunika lakini akapewa vazi, walinungunika lakini wakatengenezewa karamu. Karamu lazima iwe, maana maisha yako haina furaha. Lazima furaha iumbike leo. Weka mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila njia iliyofungwa kwa mamlaka umenipa, kwa kupitia damu ya Yesu ninafungua njia iliyofungwa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina kila njia iliyo mamlaka
Business iliyofungwa naifungua leo katika jina la Yesu. Afya iliyofungwa naifungua leo katika jina la Yesu. Mashamba yangu yaliyofungwa, yaliyoibiwa, nayarudisha leo. Jinsi napiga mikono, napiga mikono, pa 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 pa. He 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 he, vunja ba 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 ba, fire, poma, nalipua, nashinda. He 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 he, kilicho rindepo shaka. Jehova, Jehova, kila silaha iliyoinuka naibomoa, nailipua, nailipua, nailipua. I declare freedom in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Pa, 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 pa. Yes. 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 Kwa mamlaka ya Injili ya wokovu. Wokovu ni mamlaka. Nachukua mamlaka ya wokovu. Nabomoa nyoka na nge, nyoka na nge. Piga.
Napasua, napasua, napasua,
Leo, leo, leo. Pa, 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 pa.
napasua,
Moto, moto. Jehova, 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 Jehova. Navunja.
Magharibi ya leo, jioni ya leo.
Baba Mungu, asante kwa neno lako. Na asante kwa maombi. Asante kwa uzima. Asante kwa ukombozi wa roho zetu na maisha yetu. Umetupa uwezo juu ya nyoka na nge na juu ya nguvu zote za yule adui. Walozi waliosimama katika njia za wana wako tumewafukuza, tumewaharibu mitishamba na madawa zao. Wafrima, walozi, vyama vya kishetani vilivyotuinukia, vilivyoinukia wamama na wanaume, kwa jina la Yesu tumevivunja. Neema ya Bwana iwe juu ya kila aliyeko hapa katika jina la Yesu. Wiki hii uweze, wiki hii ushinde, wiki hii ushinde magonjwa na kila adui yako asambaratike katika jina la Yesu. Walozi waliosimama mbele ya biashara yako tunawavunja katika jina la Yesu, tunawalipua moto iwachome, iwachome na madhabahu yao na maneno yao, ibada zao tunazichoma kwa damu ya Yesu. Nao walimshinda shetani kwa ushuhuda wao. Roho za magonjwa zikuachie katika jina la Yesu. Roho za maumivu, kipigo, vita ndani ya ndoa tunaikataa. Roho ya vita iliyotumwa kwenye ndoa yako tunaiharibu kwa jina la Yesu. Mkono wa adui ulioinuka juu yako, ulioinuka juu ya watoto wako kuharibu na kuiba vitu vyao, tunaukataa kwa jina la Yesu. Ndoa za watoto wako zionekane ndani ya hii simu ambayo tunakwenda kuanza. Neema ya Bwana ikufunike wewe na watoto wako, wewe na mume wako, wewe na familia na mashamba na kazi. Ufanye vitu viwezekane katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikufuatilie, itimize maombi haya juu ya maisha yako. Imekuwa kwako. Shangilia Bwana kwa makofi, piga yowe na vigelegele katika jina la Yesu.